Sasa sijakwambia huyu boyfriend wangu yule ambaye alishaniomba urafiki nikiwa form 3.
Wa form 3 yule ambaye alikuja kidogo ana maagano mazito.
Ehe. Ndio.
Ehe.
Ameshaniambia Rose, nipo radhi nikununulie kila kitabu ili mradi ufaulu na kesho uje uwe mke wangu.
Mhm. Alikuwa anafanya kazi.
Manake yeye alikuwa tayari ameshamaliza chuo, ni Navy, yupo kwenye Navy, mwanajeshi wa majini.
Oh, oh. Wa maji, wana maji hao.
Ehe, ndio.
Aise.
Kwa hiyo akawa ananipa, ananunua vitabu, yani kila kitu cha mtoto shuleni nikae vizuri.
Mm.
Anataka mke ambaye yani tayari amenipenda kwa sababu anajua nina bidii, ni mcha Mungu, nipo serious na mambo yangu.
Amesoma. Mm.
Basi mimi nikamwambia Robert, fanya kitu kimoja. Yani kama unataka kweli kesho kesho kutwa unioe, ningependa uzingatie masharti ambayo nitakupa.
Mhm.
Kwa sababu ninachoamini ni kwamba kama Mungu amepanga kwamba niwe wa kwako, nitakuwa tu wa kwako.
Moja. Mm.
Ila sasa ili urafiki wetu udumu na kesho kieleweke, fanya mambo matatu.
Mm.
Kwanza kabisa, usitake kunialika kwenu
Mhm. Mhm.
mpaka pale itakapotangazwa kwamba A na B wana mpango huu
Kwenu au kwake sasa hapo?
kwake. Sasa yani mimi asitake niende kwao.
Kwake. Huku kwetu waga kuna wanakuwaga wengi wanakuwa nyumba zetu ghetto, yani usiniite ghetto.
Ehe.
Kwa hiyo sasa yeye alikuwa na nyumba yake.
Ehe.
Kwa hiyo ah,
Alikuwa kwao ana nyumba yake. Sisi kwetu mtoto akishatairiwa anajengewa nyumba.
mm.
Kwa hiyo anakuwa na nyumba yake.
Oh, anakuwa na nyumba yake.
Sasa ile nyumba kama mtoto hana maadili, kuna mambo mengi yanayoendelea kule.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia usiniombe hata siku moja kabla ya muda huu umefika kwamba nitakuwa wa kwako, nije kwako, sitaki.
Mhm. Mhm. Hilo la kwanza.
Usiniombe. Ehe.
Mhm. La pili.
La pili, usije ukataka unibusu, uniguseguse, yani kufanya mambo ambayo ni ya kimapenzi kabla ya muda, sitaki.
Mhm. La pili. La tatu.
Keep time, wait until the right time.
Mhm. Mhm.
La tatu, ninapenda tuzingatie ya Mungu. Ni heshimu, ni kuheshimu mpaka pale ambako Mungu atasema yes, ndio muda wenu, fanyeni hili.
Mm.
Akasema Rose, mbona hata yote hayo mimi sina shida, mpaka saizi
Mm.
nimejitahidi na nipo radhi nifanye chochote ili mradi kesho utakuwa ni mke wangu.
Mhm. Mm.
Na kweli Robert, namshukuru Mungu ambariki. Yule kijana alikuwa ni anajiheshimu. Alikuwa na yeye ni
Ngoja kwanza. Subiri hapo hapo kwanza. Watazamaji watuambie, hivi ingekuwa ndo wewe masharti hayo matatu ingekuwaje? Hebu tuambie. Wewe kaa tutafakari, alafu sisi tutaendelea kutuambia. Bwana Robert inaonekana aliweza. Ngoja tuone. Robert bado yuko hai.
yupo hai kabisa.
Yupo. Kwa kipindi hichi kitamfikia.
Kitamfikia, yani ukinipa nitamrushia.
Aone.
Ndio.
Aha, okay. Tuendelee kwanza hapa Bwana Robert. Ikawaje sasa baada ya kuona kwamba okay, naridhia hilo.
Ehe. Na Robert aliridhia. Aha, nikamwambia kama lazima tuonane, njoo kwetu.
Mhm. Nyumbani.
Ehe.
Mhm.
Lazima uje kwetu, lakini kwangu mimi uniombe kuja kwenu sipo tayari mpaka the right time.
Kwa nyumbani hukuogopa mama?
Yani ule muda.
Mm.
Sikuogopa kwa sababu akija kwa mama si tunakaa vizuri, kwani utataka kufanya vya ujinga mbele ya wazazi kweli?
Mm.
Hapana. Kwa hiyo akawa amezingatia yote hayo masharti yangu maskini.
Ndio. Mm.
Basi akawa hata kama sipo nyumbani, yeye anakuja kuwaona ndugu zangu, kaka zangu na mama. Alafu akija anafanya bonge la shopping.
Ase.
Yaani mpaka kaka zangu wakajua kwamba huyu sasa ndio shemeji yetu kabisa.
Mm.
Na mama walitokea kupendana na mama. Mama akawa very free na yeye. Robert mwenyewe yuko yani yupo huru, akija ni kama yupo kwao. Hivyo. Sasa muda ukaja kwamba okay, ni siku ya maamuzi. Kwa sababu kila alipokuja kwetu Robert hakusita kuja kwetu kwa sababu anazingatia, nimwambia ukitaka kuniona njoo kwetu.
Maagano yetu matatu yanashika na notice moja.
Ehe. Mimi nisije kwenu lakini njoo.
Mm.
Kwa hiyo alikuja siwezi nikahesabu ni mara ngapi. Kila alipojua nipo nyumbani alikuja.
Ndio. Alikuja.
Kwa hiyo kila alipokuja, kwa kweli sikumbuki hata siku moja kama nilikosa kumwambia kwamba yani ndani mwangu naona ni kama sina amani ninapowazia maisha ya ndoa.
Mm.
Yani natamani niwe mtawa. Nilishinda namwambia kila alipokuja. Yeye sasa Robert kwao ana sister pia mtawa.
Oh.
Kwa hiyo kidogo alikuwa na uelewa wa utawa ni kitu gani. Ananiambia hivi, Rose, yani mimi ninachokihitaji ni mwisho wa siku mapenzi ya Mungu.
Mm.
Kama itatokea kwamba ndio wito wako ule, basi kwa uchungu itabidi nikuachie.
Kwa uchungu. Sasa kishingo upande inabidi akubali.
Atafanyaje? Ehe, ilibidi awe mpole. Basi tukaendelea hivyo, anakuja anarudi, anakuja anarudi. Sasa huo mwaka 1996 ile Oktoba akawa amekuja.
Mm.
Na kabla ya kuja mama tayari yani tulikuwa na msukosuko mrefu, nimetaka kufupisha pale.
Mm.
Mama hakukubali haraka kuniachia nije niwe mtawa. Na mwisho wa siku nilipomwambia mama, sasa mimi ninachohitaji ni baraka zako. Singependa niende bila baraka zako ushirikani.
Mm.
Make nitakuwa bila amani. Wewe umekuwa ni mama na baba yangu, na nikiondoka kama hujafurahi, mwenyewe sitofurahi nitakapokuwa.
Mm. Mm.
Basi akawa ananiambia sijajua, lakini nifanyeje? Mwisho wa siku, siku moja nikakutana na father mmoja pale paroko wangu wa zamani.
Mm.
Nilikuwa nimekaa kanisani nimelia macho mekundu, manake sasa pale nyumbani tukawa ni kama ni mke na mwenzie.
Aise. Mm.
Hamna amani ndani. Nikimpikia mama chai, nilikuwa na tabia ya kumpikia mama chai anapokuja kutoka shuleni tunakunywa pamoja ile jioni.
Mm.
Kwa hiyo kile kipindi nikawa nikipika naiweka mezani, naingia zangu chumbani, kwa sababu hata sioni sababu ya kuonana, maanake nimemwona ni kama sasa amekuwa ni adui wangu.
Unaenda seme. Adui.
Kwa nini hataki nifanye mapenzi ya Mungu?
Ndio.
Haya, siku ya siku nilipokutana na yule Father Martin, akaniambia, Rose, mbona unalia sana?
Mm.
Ni nini kinachoendelea? Yaani tena moja kwa moja nikamwambia mama hataki niwe mtawa, machozi tena yale.
Mhm.
Akaniambia, mama, unamaanisha Madam Mectilda hataki uwe mtawa? Mbona hafanani? Akaniambia ingia kwenye gari. Nikaingia kwenye gari lake mpaka shuleni kwa mama. Tukafika, akamwambia mama, ingia kwenye gari twende nyumbani, mimi naenda kunywa kwako chai. Mama alikuwa kwenye kipindi darasani. Akamtoa. Tukaenda nyumbani. Tulipofika pale wala hata kutaka chai. Alisema tu, hii sura ya Rose sijaizoea. Ni mtoto ambaye daima ana furaha, ni mcheshi.
Mm.
Kwa nini amelia mpaka sasa tena? Yaani macho yamevimba, hana furaha.
Mm.
Ni nini kinachoendelea? Mama akamwambia, mwambie mwenyewe akujibu.
Mm.
Yaani mama ananirusha kule tena.
Akusukumia tu mwambie aseme mwenyewe.
Aseme mwenyewe kinachomliza.
Mm.
Nikarudia tena mbele ya father na mama. Mama hataki niwe mtawa. Haya. Akasemaje yule father? Madam Mectilda, ngoja nikwambie. Mimi kwetu ni mvulana huyu. Nina dada 9. Na ni mvulana wa mwisho. Wengine wote walioko mbele yangu ni wadada. Na hakuna hata mmoja aliyetaka niwe padre. Na walinizuilia nisiende form 4 au 3 kwa sababu yani walinikatalia makusudi kunipa ada ya shule kwa sababu nimewaambia nataka kuwa nani? Padre. Lakini sasa nimekuwa padre, wote wanafurahi. Cha msingi mwache Rose aende. Kama sio wito wake, bila shaka atarudi hapa hapa.
Tarudi. Mm.
Lakini mwache kwanza aende mwenyewe ajionee, aonje. Usimtese. Ona anavyofanana. Ameniambia hali, yeye ni kulia tu. Basi father ameshaondoka, mama anarudi kwangu. Kwa hiyo unaambia dunia nzima nisivyotaka kuwa uwe mtawa.
Mm. Aise. Mwenda kuitangazia dunia sasa.
Yani hatujakaa kaa wakaja tena wanandoa wawili ambao mimi kanisani nilikuwa daima naanzisha nyimbo, nasoma somo la katikati ya wiki.
Mm.
Kwa hiyo zile kama wiki ngapi nilikuwa kanisani naenda nakaa kimya, yani sina raha kabisa. Wakaja wale tena wawili, Rose, kulikoni? Mbona sasa tena umekuwa ni kinachoendelea kitu gani? Nikamwambia mama, mimi hataki niwe mtawa na siku za kwenda kujiunga zimekaribia. Sasa sijui kama atanifanyia shopping inayohitajika ndo niende. Ingia kwenye gari tena.
Shuleni.
Wakamtoa shuleni, tukaenda nyumbani.
Ah.
Wakimaliza wakiondoka anarudi kwangu. Kwa nini unaniharibia jina langu we mtoto? Lazima uambie dunia nzima. Sasa mama, sijawaambia, wanakuja wenyewe kuniuliza. Sio kwa nia mbaya. Haya. Basi mwisho wa siku tumemaliza. Akaja mama mwenyewe nikamuonyesha barua ya kwamba nimekubaliwa kujiunga.
Mm.
Bado akawa hajanionyesha kweli dalili kwamba amekubali hajakubali.
Amekubali au hajakubali?
Bado nipo kwenye ehe.
Yuko aeleweki eleweki.
Nikasema Mungu, mbona unafanya maisha yangu yanakuwa magumu hivi? Au ndio sio wito wangu au ni kitu gani?
Mm. Mm.
Sielewi. Upande mwingine Robert naye ananiambia kwamba Rosie, mbona hujaenda mpaka saizi, ulikuwa unanidanganya, labda ulikuwa na rafiki mwingine.
Mhm. Robert naye ameanza kudadisi vitu vingine.
Manake amesha dadisi dadisi, ameambiwa mbona Rosie bado yupo, alikwambiaje kwamba anajiunga lini?
Mm. Ehe.
Basi akaja tena Robert nyumbani.
Mm.
Rosie, niambie ukweli. Nikasema hapana, yani hapa ninachokisubiria ni baraka za mama tu, mimi niondoke zangu niende shirikani. Akasema sawa, kaniacha pale. Haya, mwisho wa siku nikananio, mjomba akaja, mdogo wake na mama pale nyumbani. Alitukuta bado hatusemeshani, tupo tupo tu.
Mm.
Yaani akahisi nani hewa ambayo ni nzito, sio ya kawaida. Mimi ni mtoto very chap chap, nilikuwa nyumbani, mgeni akija, dakika ngapi chai ipo, nini kipo, kila kitu kipo vizuri. Lakini siku ile nimekaa nimejikunyata kwenye sofa pale, hata yani nipo sina furaha. Akasema, mami kitu gani? By the way, nyumbani ninaitoga mami, ni jina la upendo.
Mm.
Akasema kulikoni? Nikasema mama hataki niwe mtawa. Mimi nilikuwa daima ninajibu moja tu kwa yeyote anayeniuliza kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo mjomba alipokuja na akaniuliza, Rosie, kule unakotaka kwenda, je, mnarudi kututembelea au ndio kwenda ni moja kwa moja? Hamrudi.
Mm.
Nikasema mbona tunarudi kila mwaka? Ha? Kila mwaka? Samahani.
Okay.
Akasema kama mnarudi kila mwaka kwani tatizo liko wapi? Akamgeukia sasa mama.
Mhm.
Beki.
Dada yake.
Ehe. Dada, mbona unaleta shida ambayo haipo? Kama anakuja kila mwaka mwache aende, mtoto mwache aende. Kwa sababu sasa mnakaa pale kama watu ambao yani hata sijapenda mlivyo tu, sijawazoea hivi.
Mm, ndio.
Mwache aende, kama sio wito wake atarudi hapa hapa.
Atarudi hapa. Mm.
Ehe. Basi mama mbele ya mjomba akanigeukia.
Mhm.
Mjomba amekaa kama pale nakumbuka. Yaani kila mtu kwenye sofa yake, lakini tukawa tumeangaliana sasa.
Ndio. Mnaangaliana. Mm.
Akasema, Rosie, mbele ya mjomba wako sasa, ningependa kuambia hivi, nimejaribu sana kukupima.
Mhm.
Nimejaribu sana na hata umeniletea watu humu ndani nikaonekana ni kama ni mtu mbaya mno. Sikuwa na nia hiyo. Nimetaka tu nione kwamba je, maamuzi yako yamejikita katika msingi upi? Ni unasuasua au unamaanisha unachotaka kukifanya? Unajua nitamani ni
Kwani ufanye nini? Umpige hivi yani umfinyange finyange.
Nikasema mama, kweli mateso haya yote kweli sio kwamba yalikuwa kwa nia mbaya.
Mhm. Mhm.
Kaniambia wala mimi nimetaka kukupima, nitaka nijue kweli unafanya maamuzi kwa kujitambua au labda mtu kakushinikiza kwamba nenda twende wote na mimi mwenyewe naenda twende.
Mm. Mm.
Hapana, nilitaka yatoke moyoni mwako na machozi yako. Umekataa kula, husemi na mimi, unanipikia chai, unaiweka pale unaondoka. Imethibitisha kwangu kwamba unajua unachotaka kukifanya mwanangu. Sasa mbele ya mjomba wako ningependa nikwambieje, baraka zangu zote unazo, lakini kumbuka, if you are not happy, come back home. Yani ukikuta sio pa kwako, njoo nyumbani. Ndio neno lake la mwisho kwangu.
Mm.
Nikaenda nikamkumbatia, nimelia tena kama ambacho sijaliaga tena. Nimelia kwa furaha.
Mm.
Mjomba akaja ananifuta machozi, mama mwenyewe anabariki mara kama ngapi. Nimepiga magoti chini nani mbele ya mama pale. Nikalia we, kweli nikaloanisha nanio lake, gauni lake. Basi na akaniambia, yes, ulikuwa ni mtihani na umeufaulu.
Eh, umesahau kwamba yeye ni mwalimu. Hicho ndio ambacho ulikuwa umesahau kwamba mama yako ni mwalimu. Kwa hiyo sasa imefika wakati yeye kutoa marks, kutoa alama za kukuruhusu kwamba uende.
Yaani ameniambia kweli kweli, umenipa kila sababu ya kukuachia uende mwanangu, usiniangushe.
Mm.
Lakini kama hupati furaha katika hilo, njoo nyumbani.